Mheshimiwa Spika, nieleze tu la kwamba mipango ambayo tumewasilisha hapa ambazo ni nyenzo za utekelezaji wa dira, mipango hii imeandaliwa na Watanzania, wataalamu wetu wa ndani ndio wameandaa. Hata hivyo, ili kuhakikisha kuwa nyaraka hizi zinakidhi viwango vya kimataifa, zimefanyiwa mapitio na taasisi za kitafiti za ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo tulifanya utafiti, lakini walipoandaa tulifanya external peer review, karibisha taasisi za kimataifa wakazipitia. Nataka niwaambie jambo moja. Taasisi moja ya Uingereza ilipokuja hapa, tulikaa nao, waliposoma mpango wetu na dira yetu, wakasema uchumi wenu umekuwa ukikua vizuri miaka yote ya 20, hata mkibaki hivi hivi mlivyo, mtabaki hivi hivi, mtafanya mambo kama mnavyofanya bila kubadilisha chochote, uchumi wenu utakuwa kati ya utaongezeka mara 2.5 mpaka mara 5. Na kwa hivyo mkibaki hivi hivi, ifika mwaka 2050 uchumi wenu unakadiria kwenda dola za Kimarekani bilioni 500. Lakini wakatuambia kama mkibadilisha mwenendo mkafanya mambo isiyo kawaida, inamaanisha badala ya kutembea mkaanza kukimbia, what they called business unusual, mnaweza uchumi wenu ukakua ukaenda zaidi ya trilioni 1 ifikapo mwaka 2050. Na sekta binafsi walipokutana na wenyewe vile vile wakawa na maoni hayo hayo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tulipompelekea Mheshimiwa Rais mapendekezo, tulipeleka zote scenario hizi, tulipomueleza Mheshimiwa Rais kwa ujasiri mkubwa aliamua akachagua na kuelekeza kwamba twende na business unusual ya kwenda kwenye trilioni 1, lakini it is only possible if we begin doing things business unusually. Sasa mwenyekiti, uniruhusu nieleze hapa kwa mujibu wa mpango ambao tumewasilisha mambo 10 ambayo lazima uyafanye ili kuattain business unusual. La kwanza, lazima tubadilishe mtazamo kuhusu kazi ya dola kutoka kuwa mdhibiti kwenda kuwa mwezeshaji. Hili ni muhimu kabisa kwa sababu na kwa kweli tunatafakari mapendekezo ya kamati ya bajeti. Wamependekeza kwamba tuwe na regulatory authority moja, tuvunje zote zilizopo, tuwe na moja ili kuondoa kero. Hili ni pendekezo kubwa, tumelichukua na serikali itaitafakari tuone namna ya kulitekeleza. Lakini hoja ya msingi hapa ni kwamba lazima serikali ipunguze udhibiti, iende kwenye uwezeshaji. Na tutafanya hivyo.
Mheshimiwa Waziri, muda umeisha, naomba umalizie.
La pili, La pili, kuanza kupimana kwa kuzingatia matokeo na viashiria vinavyopimika badala ya kupimana kwa kuangalia shughuli mtu amezifanya. Hapa tunapimana sana kwa shughuli. Mtu yupo busy anafanya shughuli nyingi, kwa matokeo yapi? Kwa hiyo mpango unaeleza tuende kwenye results based performance. Tatu, kukubali kuchagua sekta chache ambazo ni injini ya ukuaji wa uchumi na kuzipa nguvu isiyo ya kawaida. Na hapa waheshimiwa wabunge, hapa turejee mchango makini sana wa Profesa Sospeter Mujarabu Muhongo, na wale wanaodharau elimu wasikilize mchango wa Profesa Muhongo kama ni wa kawaida. Kwa hivyo tumechagua sekta chache 9 za kimageuzi na tumechagua vichocheo 5 vitapewa msukumo usio wa kawaida ili uchumi wetu uweze kwenda mbele. La nne, sawa, namalizia Mheshimiwa Mwenyekiti. La nne, kuifanya sekta binafsi kuwa sehemu ya muhimu kama tulivyosema awali. Na hapa tukizungumzia sekta binafsi, waheshimiwa wabunge, hatuzungumzii watu malaika hapa. Sekta binafsi kama ilivyo sisi watafanya makosa, lakini tuzingatie utawala wa sheria. Sasa hili swala la sekta binafsi, mtu mmoja anafanya makosa anazomewa nchi nzima, haiwezi kutusaidia. Sekta binafsi moja akifanya makosa achukuliwe hatua za kisheria, kulikoni kana kwamba sekta binafsi yote ni mbovu. Hapana, hii haiwezi kuwa sawa. Watafanya makosa, lakini tuzingatie utawala wa sheria. Tumeainisha mambo mengine, lakini mwisho niliseme kujenga utamaduni wa kuheshimu utawala wa sheria. Hili ni muhimu kabisa. Hatuwezi kufanya mipango hii bila kuzingatia utawala wa sheria. Haya ni mambo ambayo lazima tukubali, lakini kujenga utamaduni wa kukumbatia weledi, utaalamu na wenye weledi na wataalamu, uadilifu na waadilifu, uwajibikaji na uwajibikaji, lakini mwisho kuchapa kazi na wachapa kazi. Nchi yetu tuna utamaduni kidogo, mtu akichapa kazi sana Wakati wewe kuna huyu naye anajipendekeza anataka uteuzi. Tuache hizo. Watu waliochapa kazi, wenye weledi, wenye uadilifu, tuwaheshimu, tuwakumbatie. Jambo la msingi sana hilo.